Sasa kwanza mimi cha kuongea hapa kuhusu tulivyogombana, sijui chanzo ilikuwa nini, na sisi nishaviongea sana cause niseme tu kwa sasa hivi tupo vizuri, tupo vizuri. Alifika nyumbani, alivyofika pale nyumbani wakatuweka kikao pale, tukaongea kila mtu lake, ila kurudi mimi nitarudi, ila sema kuna mazingira hajakaa fresh kiupande wa familia ya wakimaliza fresh basi nitarudi kwa mwamba. Simu zake zilikuwa ni nyingi sana, nilikuwa sizipokei cause nikashauriwa mengi sana, nikaona basi haina noma, acha kwanza nijishushe, hata kama yeye ndio yupo kwenye kosa au mimi, si unajua. Nikajishusha, nilivyojishusha pale ndo nikaamua tu nimpokee. Nilivyompokea ndo akasema nakuja hapo nifungulie mlango, maana ilikuwa ishakuwa usiku. Nikafungua, akaingia, akanisalimu. Mimi si unajua zile za kujinunisha, nikamwangalia tu, akamkaribisha pale nini, wakatuita ndani, kikao kikaanza pale, akaongea kaongea, tukaongea. Kwa hiyo niseme kila kitu kishakuwa really. Sema kuna baadhi ya mambo ambayo wamemwambia kozi mpaka vitimie ndo mimi narudi. Vikitimia leo leo na leo leo basi natimba maskani. Si unajua bado nampenda. Vile vile neno moja kwa mume wangu hapa, mimi bado nampenda kozi ni hasira tu. Nikiwa sawa baby nitarudi. Hata mimi nimemiss, si unajua.